Pata wapi nguvu za kwenda kulala mpaka asubuhi wakati nimetoka kwenye show? Nikamwambia naomba nikapumzike, kama inawezekana nije tuje kesho tuendeleze gurudumu. Alikataa na kukataa. Nikamuuliza madam pale ile team leader yetu, huyu kama kawaida yake anataka nikalale naye. Ah, ndo huyu eh. Katoa mpunga, mimi nikaenda kulala. Kulala, cha kushangaza yule kaka akaniuliza, sawa, kwa nini mrembo unafanya hii kazi?
Cha kutetea sina kwa tu ni maisha magumu. Afu mimi wazazi wangu sijui walikufa, si ndio wanajitetea?
Kiukweli mimi sikumwambia kwamba wazazi wangu wamekufa. Kiukweli sikumwambia kwamba na maisha magumu. Yaani nilimuelewesha kwamba mimi nimetoka kule kuja hapa kutafuta maisha. Lakini nimefika hapa nimekutana na hii kazi. Aliyenileta hapa sikukataa kwa sababu nilitumia pesa za watu. Ilibidi nilipe. Natoa wapi? Nimeingia kwenye huu mkumbo, nafanya hii kazi ili nipate pesa za watu nilipe. Mpaka hapo unaponiona. Na mimi nikamuuliza swali, kwa nini umeniuliza hivyo? Akaniuliza pia, huoni kwamba mimi kila nikija pale na kuchukua wewe? Unaweza ni kwa nini kujiuliza kwenye akili yako? Sikuelewa kwa nini ameniuliza swali lile, na mimi pia nikawa najiuliza, ni kweli hii mara ya tatu anakuja ananichagua mimi, kuna kitu gani kwangu? Sasa nikawa nahisi kwamba au anataka aniweke karibu anizoee, ndo yale anasema amenyonywa damu, kauliwa, ndo hii. Nikawa namuuliza, umetumwa? Hapana. Kwa nini unanichagua mimi? Tuna pale tupo wengi, tupo karibia 25 si 30. Akasema nimekuchagua wewe kwa maana Mungu kanituma kwako. Nikamwambia Mungu atumage mtu hivi hivi.
Tumekuja uzinifu afu mtu mwenyewe akichukua sana kama kawaida.
Eti mtu anakuja, Mungu eti anamtuma mtu eti nenda pale kwenye ule uzinifu pale walovaa vile ndo kweli? Nikamwambia sawa, kakutuma na habari gani njema? Uje uniokoe hapa kwenye hii shida hapa ya kufanya hii kazi, au uje, yani sijaelewa, niambie hili na mimi labda Mungu anaweza akanishushia neema nikaondokana na hii adha. Akasema niko tayari kukusaidia. Nikamwambia utanisaidia sawa, familia yako? Kwa sababu mimi nimekuja moja kwa moja kwa ule madam, huku sina ndugu, rafiki, jamaa. Akasema nipo tayari kukusaidia. Nikamwambia sawa, nakusikiliza. Akanambia nenda, tutaongea siku nyingine. Kwa leo tuishie hapa, nilale nipumzike, kesho nahitajika kazini. Tukalala, asubuhi kanirudisha, mimi nikaingia zangu nyumbani. Huwezi amini, alikuwa ananiumiza kichwani, alikuwa ananipa mafikirio, alikuwa ananipa akili kuwaza kwa nini yule anakuja ananichagua mimi hapa si chini ya mara tatu, na alinikosa akanisubiri. Ni kitu cha kujiuliza, nikawa najiuliza, ananipa mtego? Imepita miezi mitatu sikumuona. Kwa na mimi nikawa tayari nishasahau kile kitu, nishaanza kumpotezea.
Shaanza kumpotezea.
Bahati mbaya au nzuri, siku anakuja mimi ndo naingia kwenye gari naondoka kwenye show. Akafika pale akashangaa akapita. Siku inayofuata akasema hapana, alikuja mapema mno kabla sisi hatujashushwa pale kwenye gari
Okay.
kuja kunisubiri. Tumeshushwa kwenye gari, akanivuta mkono akanisogeza pembeni, tuondoke. Nikamwambia siwezi kuondoka pale hujasaini. Kaenda kasaini, kalipa hela, mimi nikaondoka.
Tumefika kule, gundua kwamba nyuma tulikuwa tuna mazungumzo.
Ndio.
Nimefika pale nikamuuliza kwa nini umeniuliza, yani haukutaka tena kunifuatilia zaidi tulivyoongea. Akanambia sikuwepo, nilienda kikazi sehemu nyingine.
Okay.
Yaani kama hapa kwetu hivi Dar es Salaam, labda aende labda Mbeya au Songea huko, umeona.
Okay.
Kwa hiyo sasa nikamuuliza sawa, haya mawazo yako na mafikirio yako ulipokuwa unanifikiria mimi au ulipokuwa unaniuliza maswali yako, ulikuwa unahitaji nini hasa kwangu? Akasema mimi naomba tusaidiane. Nikamwambia mimi sina uwezo wa kukusaidia wewe kipesa. Akasema mimi sihitaji pesa zako, nahitaji mawazo yako. Mawazo?
Lazima ishtuke hapo. Ndio.
Sasa mimi mtu simjui. Nimetoka Tanzania nimeenda kule kufanya kazi. Mtu anakuja ananiambia anataka mawazo yangu. Mtu ambaye hatujawahi kufahamiana. Ananikuta tu pale kazini, ananichomoa, anaenda anarudi. Afu leo anakuja ananiambia anataka mawazo.
Utapenda mawazo gani?
Nampa mawazo gani?
Okay.
Elimu yenyewe ya form 2. Haya, nikamwambia sawa. Kama unataka mawazo, twende Tabora, kuna mashamba ya kulima. Hatulimi kwa mikono, tunalima saa nyingine na ng'ombe. Unaweza kulima na ng'ombe? Ah, sijui ngamia, maana kwa kuna ngamia. Nikamwambia hapana, sisi kule ng'ombe wanalima. Unaweza kusimamia ng'ombe walime? Akasema naweza. Nikamwambia sawa, kama unaweza, haina shida. Jipange, ukiwa tayari twende. Kweli kweli, nikamwambia niko tayari kukupeleka. Ili mradi unilipie nauli, kwa sababu mimi sina nauli ya kutoka hapa kwenda Tanzania saa hizi. Akaniambia sawa, nitaitafuta. Kweli tumekaa almost yule mwaka umepita, mwaka unaofuata nikamwambia, akawa ananikataza nisijiuze, akawa ananipiga marufuku nisiende kule, eti wenzangu wakiwa wanaenda mimi nichoke. Nikamwambia siwezi. Basi kama unataka mimi niwe nakaa tu hapa, njoo unalipa hela afu mimi nakaa tu kwa huyu madam.
Okay.
Ili nisiende kule barabarani. Akaniambia sawa. Sasa kilichojiri, akaona kwamba pale ni usumbufu. Akamfuata yule madam akamwambia, kwani ndani ya miezi mitatu shilingi ngapi?
Jumla jumla sasa.
Ndani ya miezi mitatu shilingi ngapi? Wakapigiana mahesabu, wakasema sawa, nilipe kwa dola, nilipe kwa pesa yao hawa huko alikotoka, anataka kwa dola.
Okay.
Akalipa dola 10,000 pale. Alivyolipa ndani ya miezi mitatu, akasema hakuna kukaa kwa madam,
Hamia kwake.
nihamie kwake. Hivi huoni kama ni mtego ndugu yangu?
Si mchezo.
Sasa mimi najiuliza, sina ndugu, sina rafiki, sina jamaa, sina baba wala mama huko. Naendaje kukaa kwa mtu ambaye hatufahamiani vizuri? Ananikuta tu pale, ananichomoa na tunaenda tunalala tunarudi. Nilisita, nilimwambia naomba nipe wiki 2 za kujifikiria au za kurefresh kwanza ili nijue je, ni kweli nakuja kukaa na wewe? Akaniambia sawa, ukiwa tayari business card hapa. Nilichukua ile kadi nikaichana, nikaenda kuitumbukiza kwenye dustbin, nikaendelea na maisha mengine.
Okay.
Alikaa wiki 2 zikaisha. Kumbe alikuwa akija, alikuwa anaenda kule
Okay.
kuangalia, je, naenda au siendi? Sasa siku hiyo nimekaa nyumbani nimeboreka. Nikasema jamani, mimi na leo ngoja nifanyeje?
Okay.
Nitoke twende tukatembee wote, nimeshazoea mimi heka heka.
Nimeshazoea heka heka.
Afu mnanikalishaje nyumbani na angalia TV na kula ice cream tu hapa. Hebu twendeni bwana. Ingia kwenye gari za mwizi 40, siku ambayo yani natoka tu kwenye gari kanidaka mkono. Inakuwaje unakuja huku na kati nimesha kutolea hela? Tumeshakubaliana. Kaambia sawa, nisamee kwa hilo. Nilijisikia niko bored tu.
Nitoke leo.
Nitoke tu leo. Na kama uamini waulize wenzangu. Akamwambia huyo toka ulivyokuja. Akaniambia basi hamna kukaa hapa, ingia kwenye gari tuondoke. Kwa mara ya kwanza ndo nikajua yule bwana ana gari.
Okay. Kwani siku zote alikuwa anakujaje?
Kwa miguu.
Okay. Sawa sawa.
Alikuwa anakuja kwa miguu. Na mpaka namwambia kwani, yani siku ya kwanza naambia kwani tunaenda nani za make kule wanaita nini? Nishasahau tena. Alivyoniandikia ni huku si tunaita lodge, sio guest, sio hotel.
Ndio.
Kule wana jina lao. Akaniambia tu, nikamuuliza kwamba hapa sio mbali maeneo haya, akasema mimi sijawahi kulala hoteli wala guest. Tunaenda mimi na wewe kwangu.
Okay.
Kwa mara ya kwanza ndo kumuona yule bwana ana gari. Nikaingia kwenye ule mkebe mimi mama, nikafungwa mkanda kupelekwa. Fika pale nikaandaliwa chakula kizuri, nikala, nikafanya kazi yake. Asubuhi akaniambia nakuacha hapa, naondoka naenda kazini. Hey. Hey. Mtihani mkubwa sana.
Kweli.
Uache kwenye nyumba ya mtu.
Ndio.
Amekuamini nini? Amekupa dhamana ipi wewe ukabaki kwenye ile nyumba yeye ameenda kazini? Nikawa naangalia kwanza kuna kamera kila sehemu. Mpaka sije nikafanya matukio yangu, afu kumbe kamera zimefungwa.
Okay.
Kumbe wala ninavyomzania sivyo.
Okay.
Yeye anakwambia mimi nilikuwa naomba tu kwamba Mungu kama ni kweli yule atakuwa wa kwangu basi ni wa kwangu. Kama sio wa kwangu nitamwacha aende.
Okay. Okay.
Akasema sawa. Tukalala. Siku ya pili ikapigwa simu, madam akauliza mbona leo na siku ya pili hajarudi? Akasema nitamrudisha kesho.
Okay.
Tumerudi pale, nikapewa visagasaga vyangu, nikaingiza kwenye gari, nikahamia rasmi sasa kwa yule bwana.
Kwa mzee.
Kwa mzee. Mapochopocho yakaanza kupikwa, bebi bebi nyingi, lakini gundua wakati huo mimi Tanzania nimeacha.
Mume.
Jamani nyie, hapana kwa kweli. Tunaambiwaga wanawake wapumbavu ndio wanavunja ndoa zao.
Kwa mikono yao wenyewe.
So kweli. Ila mimi nahisi nilivunja, na sikuvunja kwa sababu, ila nilivunja kutokana na vitu ambavyo nilivyokuwa nafanyiwa.
Eh. Okay.
Basi tuliendelea kukaa ndani ya mwezi ukaisha, mwezi wa pili, tunakaribia kumaliza mwezi wa tatu. Akaniuliza swali dogo tu, tunakaribia kumaliza mwezi wa tatu, nikalipe tena hela au narudi kwenye kazi yako? Swali lilikuwa gumu kidogo kujibu.
Kwa nini sasa? Si linajibiwa tu moja kwa moja.
Ndugu yangu, mimi nishajizoelea pale kupigwa AC, kuletewa kila kitu, mama hiki, mama hiki, afu saa hizi unirudishe kwenye tabu zile kule. Hapana kwa kweli.
Wakalipe mahari.
Nikamwambia kalipe tu mahali, niko tayari. Kweli nikamwambia yani hapa saa hizi yani ni kiroho safi.
Na mawasiliano na yule aliyeachwa Tabora ilikuwaje?
Baba, nilivyofika pale nawafundisha Sadra alivyoniambia nawafundisha. Yaani nilivyofika pale Nikamwambia hii laini nilokopo nayo kwenye simu ina matatizo kidogo. Kwa hiyo nilichukua ile laini nikaenda kuweka kwenye kopo la maua.
Okay.
Yeye akanitafutia laini nyingine.
Okay.
Akiondoka naweka kwenye simu nawasiliana naye bebi wangu wa Tanzania.
Eh.
Sikutaka kumwacha kwa haraka kwa sababu nilikuwa nahisi kabisa Alikiba kaimba kasema usiteme bigiji basi.
Kwa karanga za kuonjesha. Okay.
Kwa hiyo nikamwambia kalipe tu baba mahari, niko tayari. Una uhakika? Nikamwambia nina uhakika kwa sababu mwenyewe tayari roho yangu ishakuwa nyeupe, mimi naomba njia nyeupe kabisa, twende. Kufika kwa madam tukajielezea pale, madam akatubariki akasema lakini huyu ana kwao.
Ndio.
Kwao wapi? Tanzania. Kaambia sawa. Fungasha, panga ratiba za kusafiri. Miezi 6 ile tukapanga ratiba zetu, tukarudi. Kufika hapa nikamwambia tusiende Tabora.
Okay.
Kwa nini? Nikamwambia tuende kwa mjomba wangu Iringa.
We, unaikwepa Tabora tena.
Asa jamani, kule gundua kwamba
Kuna mtu.
kuna mtu akipiga mtu kati pale ndoa isiwepo.
Okay.
Nikamwambia naomba twende wapi? Iringa. Iringa, sawa. Tukafika Iringa kwa mjomba, watu wakaja pale, tukamaliza taratibu zote, ndoa ikapita.
Mambo yamekamilika sasa.
Mambo yamekamilika, nikawa kabisa Mrs.
Okay. Mrs. nani? Au kwenye kampuni jina le hatujapewa.
Hapa kwanza mimi kasema nisitaje jina, bora hata jina la huyu mume wa kwanza naweza nikamtaja, lakini huyu wa pili kanikatalia.
Okay, sawa.
Basi tulipomaliza tukakaa pale miezi 2, akasema amepapenda hali ya hewa ya Iringa, unajua tena Iringa baridi baridi kama kwao. Tukakaa pale miezi 2, akapumzika, akaenda kutembelea nini Mikumi, akarudi. Vipi tuandae safari? Akasema hapana, nasubiri kipindi cha maharage mabichi. Basi wakatufungashia maharage mabichi, njegere, tukaondoka. Tulivyoondoka tumefika Uarabuni, tukakaa mwaka.
Nini tena? Na mambo ni mazito. Lakini mwaka si ndio umeshaizoea hapo?
Si sawa, nimeizoea, lakini unajua mwaka kuna ile kujipweteka, alafu kuna ile kukaa sasa unasema sasa mimi niko vile unavyosema sasa mimi nimejipweteka, sasa saizi nimekaa nipo kwenye ndoa, mwenzako ndo anaanza kuweka vitu vingine tofauti tofauti.
Ndio.
Unajikuta wewe umekaa njia panda, huku uendi huku uendi, umesimama unaziangalia zile njia panda, unafanyaje?
Okay.
Mwaka umefika. Nakumbuka siku alirudi kazini usiku, nikamuuliza sio kawaida yako kurudi saa hizi? Alinijibu swali moja tu, kesho nalala, nenda wewe.
Okay. Safi sana. Kwa nini umerudi kazini usiku, kesho nalala nenda wewe? Tuone utarudi saa ngapi?
Tuone utarudi saa ngapi?
Okay.
Basi tena kwa sababu tumeumbwa wanawake kubembeleza, kuomba, tukaanza kuomba msamaha, nikaanza kubembeleza, nisamehe mume wangu, nimekukosea kukwambia hivi, 1 2 3 hivi hivi, sawa. Akarudi kwenye mstari. Asubuhi tukaamka, kaenda kazini. Siku baada ya siku, yani tunavyozidi kujuana, kufahamiana vizuri, ndipo kuna vitu nilikuwa nagundua baadaye kwamba alikuwa ananificha.
Okay.
Kunificha kwa maana Yule bwana ana kazi mbili. Wanawake tunapitiaga changamoto.
Sana. Sana. Yaani changamoto huwezi kujua siku gani inakuja, siku gani inapotea.
Nakumbuka nafuafua nguo, nikasema leo ngoja nifue nisipitishe kwenye mashine nizi na mkono. Katoa hivi kwenye mifuko. Nashukuru Mungu ananijali. Nikakuta zile za kiume zile.
Okay.
Nikatoa, nikaweka pembeni. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, sikumuuliza. Siku nyingine nimefua, nikazitoa, nikaweka pembeni, sikuuliza. Siku nyingine nafua, nikaweka pembeni, sikuuliza. Ikafika kama raundi ya 5, sasa naumia.
Okay.
Yule sio hawara, ni mume, si ndio?
Ndio.
Natakiwa niulize. Nikamwambia anyway, hii siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4, sio ya 5, ni hizi zote. Inakuwaje?
Semaje?
Kwamba yani inakuwaje hapa? Ndani mimi siko vizuri mpaka unatoka nje mwenzangu au
Okay.
aliniambia hawezi kula ubwabwa na maharage kila siku.
Okay. Mtihani.
Yaani kula chakula mboga moja au kula chakula kimoja kila siku. Amechoka.
Okay.
Amechoka. Kwa hiyo jibu lilinipa kuchomwa na mbavu, kuchomwa na moyo, kuumia, kujiuliza ni nini kilichokuwa kinamsibu. Kiukweli kwa sababu kule sina mshenga, sina bibi, sina shangazi, sina nani wa kwenda kumlilia, wa kunifuta machozi. Niende wapi? Kwa madam. Madam kufika pale amehama, kahamishwa na serikali.
Okay. Ameshapiga marufuku.
Wameshapigwa marufuku.
Okay.
Narudije? Nikarudi kwa mume. Kufika kwa mume, kumbembeleza, kumwelekeza, akaniambia kwamba chagua moja, kuishi au nikurudishe kwenye kazi yako.
Okay.
Kumbuka hapo kwenye kazi yangu madam hayupo.
Ndio.
Sasa kwenye kazi yangu madam hayupo, naenda wapi? Nisaidie. Kaniambia ukitaka nikusaidie basi kubaliana na hii hali iliyoko humu ndani. Kwamba yeye hawezi kula chakula kimoja kila siku.
Okay.
Anataka vyakula vya kubadilisha.
Ndio.
Sisemi kwamba chakula cha kubadilisha ukajua hapa ni ubwabwa na maharage, mboga, nyama, sio samaki, sato tunaokula sangara au vibua au ni ugali.
Maana ni ugali.
Hapana. Kwenye ndoa unaelewa nikisema kubadilisha chakula.
Okay.
Niliomba sana msamaha kwa yule mwanaume lakini hakunielewa. Mwisho wa siku jibu ndo likawa hilo kwamba hawezi kula chakula kimoja. Nikamwambia sawa. Tukaenda hivyo kiubishi ubishi. Mwisho wa siku akaniambia kama unaweza rudi kwenye kazi yako, sikukatazi.
Okay.
Sasa unajifikiriaje wewe mke wa mtu afu mumeo anakuambia rudi kwenye kazi yako ile niliyokukuta? Unajifikiria kwamba mwanamume anakupenda kweli?
Kuna mtazamaji anatazama hapa kwa mara ya kwanza, yani ndo amefungulia hapa kaona hapa turudi kwenye kazi yako niliyokukutia, hajui kazi gani.
Nilikuwa dada poa, wenyewe wanasema dada poa, yani dada
Mume sasa anasema nenda kaendelee kujiuza.
kwamba ananiambia nenda kaendelee kujiuza.
Mume wa ndoa.
Mume wangu wa ndoa ananiambia nenda kaendelee kujiuza.
Nikaendelee kujiuza wakati wewe ni mume wangu wa ndoa.
Labda aliongea kwa hasira kwamba umemuuza, kama ongea tu hivyo kwa hasira kwamba nenda kaendelee kujiuza huko. Alikuwa anamaanisha.
Alikuwa anamaanisha, kwa sababu hiyo kauli haitoki mara moja mara mbili.
Okay.
Kila utakapomuuzi, kila utakapomwambia jambo, naenda kaendelee, naenda kaendelee, naenda kaendelee. Nikaendelee nini? Nilikukuta wapi? Nilikutoa wapi? Kiukweli naumia. Nilisimama kama mke, niliomba. Niliomba watu ushauri mitandaoni. Akafikia hatua mpaka kuninyang'anya na simu. Kwa nini naongea sana na watu mitandaoni?
Okay.
Akatoka. Nakumbuka siku akaniambia kwamba anaenda supermarket kununua vitu. Hakwenda supermarket. Alivyorudi akaniuliza, mbona hujaenda na nilikuruhusu uende?
Kwa sauti kidogo madam.
Kwamba nilikuruhusu uende, mbona hujaenda?
Ndio.
Sasa najiuliza, uliniruhusu niende? Sawa. Usiku umefika, mimi nikajiandaa nikafanyaje?
Uende.
Niende. Naenda, kumbe mwenzangu yuko nyuma ananifanyaje?
Akufuata.
Ananifuata, ananiangalia, je, naenda kweli au?
Okay.
Nikamwambia nageuka namuona. Vipi? Ah, naenda tu mimi na safari zangu, sawa. Nikaanza kuwauliza watu, chocho nyingine ziko wapi jamani za kuanza kufanya hii kazi? Mzoefu eh. Wakanipeleka. Nilivyoona chocho ambazo hazieleweki, nikaenda sehemu nikamuuliza watu, akanipeleka sehemu mashallah tofauti na kule nilikokuwepo mwanzo. Nikawa na nimerudi kwenye kazi yangu kama kawaida.
Kama kawaida. Okay.
Kisa kilichonitoa ndani sijui.
Yaani ngoja. Mwanzo mtu anaweza kawa anajiuza kwa sababu ya shida za hapa na pale, vyovyote vile itakavyokuwa, kwamba nimekuja huku kutafuta maisha ndio. Hii ya mara ya pili unafikiri kwa mfano mtu anakuambia bwana, tuelezee kwa nini unajiuza tena sasa hivi. Utasema sababu ni nini?
Mume wangu aliniruhusu kajiuze.
Alikuruhusu kwa kuwa wewe ulikuwa unataka kwenda au alimekulazimisha uende?
Sikumwambia kama nataka kwenda, na yeye hakuni, yani yeye si, yani najua kwamba alinilazimisha. Nahisi kwamba alikuwa anahisi nambana, baadhi ya vitu nambana.
Okay, wakati wewe unajiuza ulikuwa unategemea upate nini? Na yeye wakati anasema nenda kajiuze, alikuwa anataka ili upate nini? Kwamba unaenda kutafuta pesa, kwamba ndani kuna pesa?
Nilikuwa siendi kutafuta pesa.
Unaenda kutafuta nini?
Mara kwanza nilikuwa natafuta kumaliza.
Okay.
Mara ya pili ambapo sasa tayari nimeona kwamba saizi bora niombe msamaha, hii sio tena kazi ambayo natakiwa kuirudia. Namuomba msamaha, ananiambia hapana, umechelewa, endelea. Tena mimi ndo nitakuwa nakusindikiza.
Okay. Ikawaje hapo sasa?
Anarudi na mimi najiandaa, ingia kwenye gari twende.
Akushusha.
Ananishusha, anarudi nyumbani kulala.
Ukirudi nyumbani anaulizia hela.
Muda ukifika napiga simu, tayari nimeshamaliza. Uko wapi? Sehemu fulani. Anafuata,
Okay.
narudi. Hela ulizoingiza leo. Sasa mara kwanza nilikuwa mjinga, naweka zote.
Ndio.
Sikupenda. Hivi mume wako anaweza akakuruhusu kajiuze kweli? Sasa ngoza kweli mume wangu anaweza akaniruhusu mimi nikajiuze? Sawa, nimeshajiuza. Ana upungufu wa pesa? Hapana. Kwa nini ananiambia nikajiuze? Nilikaa nikajiuliza na kumuuliza yeye mwenyewe, akaniambia nimeamua tu, wewe nenda. Kwani nilikukuta wapi?
Okay.
Humu ndani nakubana, ile ndo kazi yako, nenda.
Naenda.
Ulienda kama mara ngapi hivi kabla hujasema sasa hivi nasitisha mpaka ukarudi sasa hivi upo TZ?
Nilienda naweza kafika hata miezi 2 au 3.
Okay. Kawaje sasa?
Aliniuliza kitu kimoja. Uko tayari kuacha? Umeshatimiza malengo yako au bado? Nilimjibu tu bado kidogo.
Kwa nini ilikuwa bado kidogo kweli?
Ilikuwa bado kidogo kwa sababu mimi kipindi kile nilikuwa nampa hela yeye zote, lakini baadaye watu wakaniambia wewe ni mjinga.
Okay.
Yaani kama umepata 70,000, toa 20,000 au toa 30,000, 40,000 ficha.
Okay.
Sasa nikirudi haya, mimi saizi ananiambia uache, narudi Tanzania, narudi na nini?
Okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa niache kuwa naenda lakini kuna hela nyingine ambayo naficha. Nimeficha hela.
Okay.
Nimemaliza. Nikamwambia sasa niko tayari kuacha. Uko tayari kuacha?
Okay.
Nashukuru Mungu yule mwanamume sitakuja kumsahau. Aliniletea kama kimfuko hivi. Akaniambia fungua mfuko. Nikafungua. Aliandika siku ya kwanza nampa hela mpaka siku ya mwisho.
Okay.
Akaniambia piga hesabu yako. Nikapiga. Akaniambia sogeza mfuko. Fungua vizuri. Kufungua nakuta hela. Anza kuhesabu. Na hesabu na zile hela nilizokuwa napiga hesabu kwenye daftari ni zile zile.
Hajachukua hata 100.
Hajachukua hata 100.
Okay.
Akaniambia hizi hapa pesa zako ulizokuwa unafanyia kazi, jasho lako.
Okay.
Sikumuelewa. Kwa akili haraka haraka huwezi kuelewa.
Kweli. Okay.
Nilimuuliza tu swali, sijakuelewa. Au unamaanisha nini? Nimesema hivi, pesa zako ni hizi. Kwa hiyo umefanya kazi, hizo ulizokuwa unafanya kazi ni hizi pesa zako, labda nikwambie hivyo, naona ndo utanielewa. Sawa. Kwa nini uliamua kunihifadhia? Akaniuliza ni mjinga? Ulitegemea mimi hizi hela nazipeleka wapi? Ni leo? Mimi sio hivyo unavyofikiria. Hizi zitaenda kukusaidia kwenu. Pale tunafanya kazi wa upewi hela. Mlikuwa mnapewa hela pale kwa madam? Nikamwambia hapana. Sasa mimi niliamua kukutoa kule kwa maana hii.
Okay.
Na kati mimi ndo nilikuwa nakusindikiza. Uende kazini, unarudi na kuja kukufuata. Mwanamume gani anayekusindikiza? Mwanamume gani anayeacha usingizi wake akakufuata? Kwa kazi ya kipumbavu kama hii.
Okay.
Kiukweli nilitamani hata asiniache.
Tena.
Sasa kama mtu amediriki kukuwekea pesa, anakuruhusu uende, anadiriki kukuwekea pesa, unarudije? Au unaachaje kukaa na huyo mwanamume? Au unaachaje kumsikiliza huyo mwanaume? Siwezi.
Okay.
Natamani hata sasa hivi aseme njoo, niko tayari kurudi
Utamrudia.
kabisa. Wala nisiseme uongo, niko tayari.
Haya, labda cha kumalizia sasa, ongea na mtu wako, ongea na watu huko sasa, jinsi ya kutoa ushauri namna gani hata kufikia wewe mwenyewe, unatumia majina gani, msimuliaji na huyo mwenyewe msimuliaji kama naye ana mitandao ya kijamii majina yake huyo Sadra.
Sadra alisema hawezi kutoa anwani zake, kutoa jina lolote analotumia kwenye mitandao ya kijamii hawezi, kwa sababu bado kile kidonda kinamsumbua.
Okay. Okay. Tusema tu ndio hivyo, yupo tayari kurudi basi.
Alisema tu yani kama inawezekana tumsaidie.
Aidha tumuite huyo mume wake au tumpigie, maana namba ya simu ya mume wake aliniachia. Akaniambia tumpigie au tumtumie WhatsApp tuongee naye afu tumjulishe kama itawezekana, anaomba arudi na bado anampenda.
Sawa, kuna watu wana mikasa mingi sana, wangetamani kukutana na wewe, kuwasiliana na wewe, labda wanaweza kukupataje?
Mtu mwenye mikasa au mkasa wake anatamani aje
Usimuliwe, lakini yeye asionekane.
anisimulie au aniandikie tu, anipigie simu kwa namba hizi zinazopita hapa. Kama hataki kuonekana itakuwa ni vizuri zaidi, aniletee mkasa wake, apige simu kwa namba hizi au anitafute kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, TikTok, kwa jina moja tu hilo hilo. Search tu Facebook, TikTok, Instagram, Eliza Ndauka.
Okay.
Instagram kuna Eliza pale, kuna kinini pale wanaita nini ile?
Slash.
Kile kinani hapa hivi.
Okay. Dash.
Dash ile ya chini, underscore Ndauka.
Underscore.
TikTok andika tu Eliza Ndauka, Facebook andika Eliza Ndauka, utanipata.
Okay. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.